Karibu kwenye hadithi za kweli. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah, na siku hii ya leo tunaangazia kumbukumbu na matukio yaliyowahi kutokea miaka ya nyuma na kuiacha dunia kinywa wazi, kila mmoja asijue nini chanzo au sababu ya hayo yote kutokea. Mwandishi wa gazeti la Weekly World News, Bwana Irwin Fisher, aliwahi kuripoti tukio la ndege ya Santiago Airline 513 iliyopotea Septemba 4 mwaka 1954 na kuonekana baada ya kupita miaka 35 ilikuja kutua huko nchini Brazil mnamo mwaka 1989. Tukio hilo limewashangaza watu wengi sana baada ya ndege kutua na abiria 88 pamoja na wahudumu wa ndege wote wakiwa wamefariki na kusalia mifupa tu kwenye viti vya ndege hiyo. Septemba 4 mwaka 1954 ni siku ambayo ndege ya Santiago Airline 513 ilianza safari zake kama ilivyo kawaida. Ndege ya Santiago 513 ilianza safari kutoka mjini Aachen huko West Germany ikiwa na jumla ya abiria 88, miongoni mwao wakiwemo wahudumu wa ndege watatu pamoja na rubani. Hali ya hewa ilikuwa shwari kabisa siku hiyo. Ndipo rubani wa ndege ya Santiago Airline 513 alipokamatia usukani wake na taratibu ndege hiyo ilianza kupasua anga na hatimaye kuliacha jiji la Aachen. Kwa kawaida safari hiyo ilitakiwa kuwa ya masaa 18 tu, lakini cha kushangaza safari hii ilitumia muda mrefu kuliko kawaida. Abiria waliokuwepo ndani na wahudumu walianza kupatwa na hofu. Kila mmoja alikuwa anasali na kumwomba Mungu kwa imani yake. Baada ya kimya kirefu, alisikika msaidizi wa rubani akitoa taarifa kuwa kila abiria avae mkanda wa usalama. Pia aliwataarifu abiria wote kuwa hakuna mawasiliano yeyote baina ya ndege hiyo na waongoza ndege wa ardhini. Ndipo hapo abiria walianza kujawa na hofu, wasijue nini cha kufanya. Abiria bado wakiwa kwenye taharuki kwenye ndege hiyo aina ya Airline 513 iliyomilikiwa na shirika la ndege ya Santiago. Abiria walizidi kupatwa na presha kwa sababu kwa kawaida ndege hiyo ilitakiwa kutua nchini Brazil katika kiwanja cha Porto Alegre Airport masaa 18 baada ya kuondoka Aachen huko West Germany. Lakini haikuwa hivyo. Ndege ya Santiago 513 iliendelea kusalia angani ikiwa imepoteza mawasiliano kabisa na waongoza ndege wa ardhini. Wataalamu wa kuongoza ndege walitafuta kwenye rada bila ya mafanikio yeyote, na baada ya saa 24 kupita, yani tangu kupotea kwa ndege hiyo, na hapakuwa na dalili yeyote ya ndege hiyo kutua au kutoa taarifa yeyote endapo imepata hitilafu na kuamua kutua kwenye kiwanja kingine kwa dharura. Baada ya taarifa kusambaa kila sehemu kuwa mawasiliano yamekatika kati ya rubani wa ndege ya Santiago 513 na waongoza ndege wa ardhini, hofu ilizidi kutanda, na haraka mamlaka za usafiri wa anga zikishirikiana na mamlaka nyingine zikaanza harakati za kuitafuta ndege hiyo. Ndipo shirika la ndege la Airline 513 walipounda kikosi maalum kwa ajili ya kuitafuta ndege hiyo iliyopotea ghafla angani. Kikosi kazi cha wataalamu wa anga kikaingia kazini wakishirikiana na kikosi kazi cha wataalamu wa kwenye maji. Walitumia kila mbinu kuitafuta ndege iliyopotea, lakini juhudi zao zikagonga mwamba na wasijue nini chanzo cha ndege kupotea. Pia hawakubahatika hata kuokota mabaki ya ndege hiyo. Mwanzo kabisa iliaminika kuwa labda ndege hiyo imepata ajali na kuanguka kwenye bahari ya Atlantic. Ndipo vyombo vya uokozi zikiwemo meli za kivita, mashua na ndege za wanaanga zilianza kuitafuta kwa muda mrefu bila ya mafanikio yeyote. Walifanya kila mbinu, lakini hawakung'amua chochote. Baada ya kukosekana, wataalamu walitoa ushauri kuwa kitafutwe kifaa maalum kinachojulikana kwa jina la Flight Data Recorder FDR au Black Box, ambacho hutunza kumbukumbu ya kila kinachofanyika ndani ya safari za ndege. Kifaa hiko Huenda labda kitasaidia kung'amua chochote ikiwa kama kuna tatizo la kiufundi au tatizo lingine lolote linaloweza kusababisha ndege hiyo ishindwe kwenda sawa na inavyotakiwa. Licha ya jitihada zote hizo, lakini hawakuweza kung'amua chochote kinachoashiria kama kuna uwezekano wa kufahamu au kupata ishara ya uwepo wa ndege hiyo. Tukio hilo lilizidi kuwaumiza vichwa wataalamu wa anga na kampuni ya Santiago Airline kwa kitendo cha ndege yao kupotelea kusikojulikana, tena ikiwa na watu zaidi ya 90. Kila mmoja alisema aliloliweza. Wapo waliosema kuwa ndege hiyo ilipaa masafa marefu sana na kukutana na kani ya mvutano ambayo ilisababisha kushindwa kurudi tena na kuharibu mfumo mzima wa mawasiliano. Wapo pia waliodai kuwa ndege hiyo ilianguka baharini mbali kabisa au katikati ya bahari ambapo hakuna binadamu aliyewahi au anayeweza kufika huko. Baada ya muda mrefu kupita wa harakati za kuitafuta ndege mahali ilipoangukia au hata mabaki, ndipo ndugu wa abiria waliokuwepo kwenye ndege ya Santiago Airlines 513 wakakata tamaa juu ya hatma ya ndugu zao, kwa sababu ni muda mrefu umepita tangu walipopotea. Walidhani kuwa hakuna hata abiria mmoja au mhudumu yeyote atakayekuwa hai, na shirika la ndege la Santiago pia halikuwa na majibu sahihi pale walipoulizwa na ndugu wa abiria waliosafiri na ndege ya Santiago 513. Baada ya muda mrefu kupita wa harakati za kuitafuta ndege ilipoangukia au hata mabaki, ndipo ndugu wa abiria waliokuwepo kwenye ndege ya Santiago Airlines 513 wakakata tamaa juu ya hatma ya ndugu zao, kwa sababu ni muda mrefu umepita tangu walipopotea. Walidhani kuwa hakuna hata abiria mmoja au mhudumu yeyote atakayekuwa hai, na shirika la Santiago pia halikuwa na majibu sahihi walipoulizwa na ndugu wa abiria waliosafiri na ndege yao. Siku zilisonga na safari za ndege ziliendelea kama kawaida, na shirika la ndege la Santiago Airline liliendeleza safari zake kama ilivyo ada, pasi na wasiwasi wowote. Ndugu na jamaa wa abiria waliopotea pia walisahau na kumshukuru Mungu kwa kile kilichotokea, na dunia ikawa shwari kabisa. Kila mtu alikuwa anaendelea na pilika zake. Kwa leo naomba tuishie hapa. Tukutane tena siku ya Jumatano. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wa Instagram @mtigaabdallah the real deal.
Hadithi za kweli na Mtiga.